Jobe kila akiamka kwenda kwenye lunch akikuta hajawekwa yeye anarudi kulala.
Anaona fresh. Yes bwana, ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika mwendelezo wa kupeana habari za kimichezo pamoja na kiburudani. Niko na my brother from Mwanaza Manza wa kuitwa mfalme wa soka David Pasco aka Friji Bovu, friji ambalo haligandishi kabisa, na kitu ambacho imekuwa surprise kubwa sana ambacho alikutana na friji mwenzake baada ya kuambiwa Yanga yuko Temeke TRA, akashangaa kidogo yeye mwenyewe Friji Bovu akashangaa kwamba bwana, kumbe Yanga wametoka elfu tano wameenda Temeke. Tukiachana na hayo bwana, tuachane na hayo bwana. Bwana, jana tulizungumza hapa kuhusiana na usajili wa Lameck Lawi na ni moja ya sajili ambayo tukamsifia sana mchezaji, lakini mitandaoni stories zimekuwa nyingi sana kwa siku hii ya leo tokea atambulishwe. Inasemekana Coastal Union wamethibitisha kwamba Lameck Lawi bado ni mchezaji wao, Simba wamemtambulisha. Katikati hapa kuna story nyingi sana, nilipata bahati ya kupiga story na Dr. Mo akasema kabisa kwamba ilidelay katika wakati wa malipo tu. Ilikuwa tarehe 31 au akalipa tarehe 10 ya mwezi unaofuata, lakini kilikuwa na gap kidogo sana, lakini hatimaye mwisho siku
Tuna kila kitu, document zipo. Document zipo hapa na kila kitu. Simba unajua swala la Lameck Lawi alishalimaliza muda mrefu sana na afisa habari wao alizungumza mapema sana. Sio ulishawahi kusikia? Alishaongea muda mrefu kabisa. Na ndio maana unaambiwa ogopa teknolojia na nini? Ogopa Mungu na teknolojia. Yaani afisa habari wa Coastal Union Abbas El Sabri, mahojiano yake ya kwanza kabisa nilifanya naye akalizungumzia pia hili swala la kuhusiana na nani? Na Lameck Lawi kumalizana na nani? Na Simba Sports. Na kilichokuwa kimesalia tu ni Simba wao kuweza kuingiza pesa lakini pia kumsainisha kijana kandarasi. Mwisho wa siku kinachotokea ni kwamba wao walikuja kupata tamaa zaidi, kwa sababu kuna ofa nyingine walikuja kuipata, ofa ambayo wakaona ni kubwa zaidi kuliko ile ya nani, ile ofa ambayo Simba wamewapatia. Kwa mwisho wa siku tamaa ndio inawafanya nini wao waweze kuleta hiyo changamoto. Na hiyo jana mara baada ya kuweza kusikia kile anachokizungumza afisa habari wa Coastal Union Abbas El Sabri kwamba wao wanaamini kwamba bado wao wanachoelewa ni kwamba Lameck Lawi bado ni mchezaji wao. Simba wamemtambulisha kimakosa. Na of course ukijaribu kuangalia utagundua kwamba Simba kuna baadhi ya sehemu ambapo walikuwa wanahitajika kufuata taratibu, wao wameenda resi wakafukia makorongo, mwisho wa siku Coastal wanadai haki yao. Na kitu ambacho kinaweza kikawashangaza Simba ni kwamba haki yao inaweza ikawa ngumu sana, kwa sababu Steven Mguto ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Sijui unaelewa vizuri. Steven Mguto ambaye yeye pia ni mwenyekiti wa Coastal Union, yuko pia pale kwenye shirikisho la kandanda Tanzania TFF. Wallace Karia ambaye ndo rais wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF, yeye pia ni mjumbe wa Coastal Union. Yaani yuko Coastal Union. Sijui unanielewa vizuri. Karibia viongozi karibia watano wa Coastal Union wako pale TFF. Sijui unanielewa vizuri. Na mwisho wa siku issue ya Simba inaweza ikaenda kwa sababu pia Wallace Karia na Simba kuna jambo. Sijui unanielewa vizuri.
Jambo gani?
Wallace Karia yeye mwenyewe ashaye kubainisha, ashavaa jezi za Simba na vitu kama hivyo.
Na jezi
Watu wengi wanajua Wallace Karia ni shabiki wa nini? Wa Simba. Sasa wanachama Coastal Union ambao wako katika uongozi wa TFF, chukua itakusaidia mbele ya safari, ni Wallace Karia ambaye ndio rais wa TFF. Sio unaelewa vizuri. Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Steven Mguto ambaye pia ndio mwenyekiti wa Coastal Union pale. Sio unaelewa vizuri. Kuna mama mwingine anaitwa Khalid Abdalla ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya TFF. Alafu yuko pale ni kiongozi pia wa Coastal Union na ni mwanachama pia. Mwingine ni Said Sudi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya hadhi ya wachezaji ya TFF. Ai, tena yuko katika sehemu nyeti sana. Alafu mwingine ni pamoja na Said George, mjumbe wa kamati ya hadhi za wachezaji ya TFF. Sawa. Sasa ili kuweza kupata hii haki ukipeleka swala la Coastal Union pale TFF lazima kwanza ujipange, kwa sababu ukiangalia hii cabinet yote ya TFF ni Coastal Union. Kwa hiyo kwa Simba wameingia tu pabaya, kwa sababu wanapozungumza viongozi wa Coastal Union kwamba huyu ni mchezaji wetu, tuna bado Simba hawajakidhi matakwa, hawajakidhi na hawajafikisha zile stahiki ambazo Coastal wanazihitaji. Mwisho wa siku Coastal watakuwa wako katika sehemu sahihi. Lakini mwisho wa siku mchezaji na management yake ndo ana maamuzi. Unajua Simba ni klabu ambayo ni kubwa, Simba na Yanga. Haya mambo amekuwa akiyafanya sana. Yaani wana uwezo wa kuwa na ushawishi mkubwa hata kabla ya kupeleka pesa. Pesa huwa inafuata. Mchezaji unatia wino alafu pesa inafuata baadaye. Walichokosea Simba, wanachozungumza ni kwamba Simba wamechelewa kwenda kudeposit hiyo pesa. Walikuwa wanatakiwa tarehe 31 wakapeleka hela tarehe 10, si ndio? As long as hela imeingia kwenye akaunti yao, Hakuna chochote ambacho kinatokea. Lakini taarifa ambazo nilizipata bana leo mchana mapema kabisa kwa ripoti wetu, ripota mwenzangu mimi, mtu wa masuala haya ya kimichezo, rafiki yangu Felix, unamfahamu Felix bwana? Felix aliripoti taarifa kwamba Coastal Union wamerudisha pesa za Simba. Yaani klabu ya Coastal Union imerudisha fedha ambazo Simba walikuwa wamelipa kwa ajili ya uhamisho wa beki wake wakati Lameck Lawi. Na Coastal Union wakiwa wamethibitisha kufuta dili hilo wakidai kwamba Simba imekiuka makubaliano ambayo yapo kinyume na utaratibu. Yaani Coastal sasa wakaona mambo yasiyo mengi, wamerudisha pesa kwenye akaunti ya nini? Ya Simba, kwamba Lameck Lawi wao wanaamini bado ni mchezaji wao. Na unajua ni kwa sababu gani? Wakati Simba wanamnyatia Lameck Lawi, walikuwa wanatakiwa wafanye jambo lao haraka sana. Lameck Lawi bana, kuna ofa nono ilikuja pia pale Coastal Union kwamba bwana anahitajika tena klabu ya nje ya nchi kabisa. Sasa ile ofa wakaiweka kwenye mzani, wakaona yeye ya Simba hii milioni 200 na kitu, ngoja kwanza tuangalie hii ofa nono. Na unajua Coastal Union ni klabu ambayo inajiendesha sasa hivi kwa hali ngumu, wanahitaji kushiriki michuano ya kimataifa, wanahitaji kufanya usajili. Sasa walikuwa wanaona kama wakimuuza mchezaji wao kwa gharama kubwa, yani Lameck Lawi kwa value kubwa, ina maana watapata pesa ya kufili hata magepo ambayo wanahitaji kwa ajili ya ligi ya kombe la shirikisho Afrika. Sasa Simba wao wakaona kwamba hawa wasitutanie hawa, sisi tumeshawatumia pesa tarehe 10, tunachosubiria ni mchezaji kuja kuchezea Simba, si ndio? Simba amemtangaza jana mchezaji Lameck Lawi ambaye hakupaswa kutangazwa jana.
Yaani thank you sijamalizika, lakini mchezaji wa kwanza wametambulishwa.
Yes. Simba alichokifanya ni kuhakikisha kwamba kwanza kuaminisha Watanzania kwamba washamalizana na Lameck Lawi, lakini pia kuwaaminisha wana Simba kwamba tayari wao wameshamalizana na Lameck Lawi kwa sababu waliweka pesa, walisha deposit huo mzigo, lakini wao Coastal Union hawaamini hilo. Ndio maana leo ripoti zinatoka kwamba Coastal wamerudisha hiyo pesa na bado wanakiri kwamba bado mchezaji ni wa kwao. Hizo ofa zilizokuja ambayo iko nje ya nchi, South Africa, nyingine ilikuwa Ulaya. Unajua mwanzo kabisa kuna klabu ilikuwa inamhitaji kule Ulaya. Nilishaongea na El Sabri, lakini wanasema Simba wao walikuwa wanahitaji zaidi, lakini pia mchezaji alikuwa anatamani kabla hajaenda nje apite Simba. Sasa Simba jana wakaona ili jambo limeshakuwa jambo, wakamtambulisha chap kwa haraka, na hata utambulisho wake hawajaweka picha ya Lameck Lawi kama unaona.
Mbona niko serious sana?
Waliweka picha ya nani? Waliweka picha ya mnyama. Ahmed Ally leo kaongea kitu, umemsikia?
Kwa juu juu tu.
Hujamsikia Ahmed Ally anamsifia Lameck Lawi? Na tena akawapiga dongo Yanga Afrika.
Yeah.
Hii hapa.
Kumrudisha mchezaji. Na niwakumbushe Coastal Union, kama ambavyo waliweza kukaa mwaka mzima hawajalipwa fedha ya Bakari Nondo Mwamnyeto na wakaendelea kuvumilia na kudai fedha yao mwaka mzima tangu wameuza, basi ndivyo biashara inapaswa kuwa hivyo hivyo. Wao Lameck Lawi sio haki yao tena, walishamuuza. Wao haki yao iliyobaki pekee kisheria ilikuwa ni kupata fedha ambayo tayari fedha hiyo wameshaipata kutoka Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba wao kwenye hili la Lameck Lawi wameshanawa mikono, wameshamaliza, ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kilichobaki ni Simba Sports Club kuendelea na maisha na Lameck cancel deal.
Sasa Yanga anahusikaje hapa?
Umemsikia? Amechomekea kwamba wao Coastal Union kama waliweza kuhimili vishindo vya Bakari Nondo Yanga Afrika mwaka mzima bila kupata chochote, wanapaswa watulie, kwa sababu Simba ameshaweka mzigo na wao wameshanawa. Kwa maana Coastal Union wamenawa na mjini hawaendi, na maana tayari jambo limeshakuwa jambo. Semaji amefunguka hapa na akawa anamsifia sasa Lameck Lawi. Ukimsikia anapomsifia unaweza usiingize timu.
Alisema lakini hatusifia tena mchezaji huyu na mwisho mwisho. Hiyo ni kauli yake.
Ni mdogo kiumri, lakini football mentality yake ni ya kiwango cha hali ya juu mno. Football understanding yake ni ya grade A. Football perspective yake ni ya kiwango cha hali ya juu sana. Yaani ni mtu ambaye ana anticipation kubwa. Yaani ni mchezaji ambaye mshambuliaji akiwa na mpira anaweza kuisoma akili ya mshambuliaji kwamba huyu anataka kupiga, anataka kupita kushoto ama anataka kupita kulia.
Anaenda kublock. Hiyo ndiyo kazi ya Lameck Lawi. Watu wanamsifia Ray Matampi, ana clean sheet nyingi msimu huu pale Coastal Union, lakini kazi kubwa ameifanya Lameck Lawi kumfanya Ray Matampi kuwa salama pale langoni. Sasa baada ya kumwangalia mtoto yule, tukasema huyu akija kudabo pale na Che Malone Fondoh, Simba Sports Club hatutafungika msimu ujao. Tukamchukua Lameck Lawi. Ni usajili bora sana ambao tunajivunia kufanya na kukamilisha.
Unaona maneno hayo? Kweli kweli kwa Simba kuwahi kuufanya. Lameck Lawi anaenda kucheza na Che Malone Fondoh, lakini kuna habari nimezisikia kwamba kuna hilo beki kutokea Cote d'Ivoire Trabi wanaweza kumalizana naye mapema sana, akatia pale maguu. Kwa hiyo kuna Lameck Lawi, kuna Trabi, alafu kuna Che Malone Fondoh, kwa namna ambavyo mambo yanakwenda. Kwangu mimi Simba ni lidude likubwa kwenye swala la pesa, lakini pia kwenye swala la wachezaji kutamani kucheza Simba na Yanga, wachezaji wazawa kwao huwa ni kipaumbele sana. Yaani wachezaji wengi wanatamaniki sana kucheza Simba na Yanga kuliko kwenda nje kwanza. So to me Simba watamaliza mambo. Magori amehojiwa leo na chombo moja cha habari, anasema mimi sielewi, sina hoja yoyote ya kujibu hawa wanachokizungumza. Sababu kama ni swala la pesa sisi tumeshamaliza, kama ni swala lolote la kisheria na kanuni tushamaliza. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni mchezaji kucheza. Ama swala ya Simba na Coastal Union watamaliza wenyewe, lakini mchezaji ameshatambulishwa pale Simba.
Hii ni kubwa sana, pengine tulitarajia huenda wanachama na Mangungu wayamalize, imekuja tena na mchezaji. Simba.
Yeah, of course, Simba bado hawajapata utulivu kwenye swala la kiusajili, kwa sababu wameamua kumtambulisha mchezaji kabla hajamaliza thank you. Na leo bana wamepitisha tu free, leo hajatoa thank you yoyote. Leo kuna wachezaji wanatakiwa wapewe thank you. Na saa 7 walitangaza, saa 7:30 leo wana jambo lao, hawajaacha mchezaji yoyote.
Nasikia ile 7:30 ilikuwa ni kuhusiana na kambi ya Simba. Simba anapeleka kambi Misri bwana.
Misri ya Simba anapeleka kambi Misri, ni taarifa niliyoipata na hiyo ni taarifa ambayo nimeiona mapema, lakini leo hawajatoa thank you.
Bwana.
Wamebadilisha. Kwa nini wamebadilisha? Kuwapumbaza watu kwanza wasielewe kwamba mchezo gani uliofanyika, kwa sababu Simba walikuwa na utaratibu wa kutoa thank you ili waanze kutambulisha wachezaji. Hawajamaliza, ikabidi wapige Lameck Lawi ili sekeseke liishe kwanza, mambo mengine yaendelee. Lakini Simba anaenda Misri. Simba walishaenda Misri pia kipindi cha, ukiacha msimu uliopita, kuna msimu nyuma ambao kipindi hicho kocha alikuwa ni Zoran Maki, na Zoran Maki alipewa kila kitu na wakapeleka kambi pale Ismailia Misri. Lakini kilichotokea ni kwamba kocha yule amepewa mahitaji yote, pesa za usajili, akawasajili wachezaji kina Mohamed Ouattara, kina Victor Patrick Akpan, kina Nelson Okwa, akawasajili kina Mlete Mzungu kipindi kile, Mlete Mzungu akamleta pale Dejan Djordjevic na wengine wengi. Lakini mwisho wa siku kocha yule katoka tu kwenye kambi kule, amekuja akacheza mechi mbili tu. Kwanza akacheza dabi kwenye ngao, akatangulia kumfunga Yanga Afrika goli la Augustine Okrah, nakumbuka ilikuwa ni pasi ya Chama na Okrah anampiga tobo Djigui Diarra, sio? Baadaye Fiston Mayele anasawazisha magoli mawili, Simba hola. Yule mwamba anacheza mechi mbili tu za ligi kuu, Zoran Maki anasema ofa, amepata ofa nono, ameondoka zake, ameacha Simba hola. Sasa Simba akaenda akafanya tena kambi Uturuki. Kambi yao haikuzaa matunda, Yanga akabeba na kombe mbele yake. Tena Yanga akasomba makombe yake yote. Sasa kambi nje ya nchi is not a big deal. Issue ni kwamba unaenda kambi una kocha, Simba bado hawana kocha mkuu. Mpaka sasa hawana kocha mkuu, bado hawana fitness coach.
Na sajili zinakuwaje?
Kocha aliyoko sasa hivi ni yule mtaalamu wa tiba na viungo anaitwa Igendia.
Ndo baadaye lawama zinakuja baada ya sajili zote kwamba kina Jobe sio inakuwaje, sababu unasajili kocha hayupo.
Yes, unasajili kocha hayupo. Wanasema ripoti ambayo wanaitumia wao Simba ni ya Mgunda.
Ripoti haitoshi.
Na huyo Mgunda ni kwamba Mgunda hata kuja kuwa kocha mkuu Simba. Simba wanaleta kocha mkuu. Je, huyo kocha mkuu anayemleta anawafahamu hao wachezaji?
Mimi na doubt kwa Mgunda, simvunjie heshima babangu yule. Ni mkongwe, amefanya vitu vingi sana kwenye mpira. Mgunda ana CV yote kimataifa. Ukiachia mbali kuipeleka Simba maybe robo finali. Hana CV yote kimataifa, ni kwamba ameongoza Simba mara mbili mara tano au hata kuingia nusu finali katika anafanya sajili ambazo mpaka sasa hivi tumeweza kuona kuna sajili zilizofea kina Freddy, wakina Jobe. Hizi ni sajili ambazo hatufahamu mpaka leo hii amesajili kocha au viongozi wao wenyewe. Kwa hiyo kama kinachoendelea tumeanza kuona kwa sajili ya kwanza tu na Mikilawi makelele tayari mpaka hivi sasa. Unapata picha gani?
Ni kwamba Simba bado wanaingia kwenye ule ule mkenge ambao wamezoea kuwa nao. Hauna kocha mkuu, umeanza kusajili. Je, hao wachezaji unaowaleta wanakidhi vigezo vya kocha? Je, kocha anawahitaji? Je, mfumo wa kocha unamkubali? Kwa sababu mchezaji anaweza akasajiliwa na Simba, lakini Wakashindwa kuingia kwenye mfumo wa kocha. Mwisho wa siku wanaanza kuambia kocha ndio aingie kwenye mfumo wa wachezaji. Kwa sababu wewe niambie, kocha anakuja huko hamjui mtu.
Unalazimishwa. Kocha analazimishwa.
Kocha anaanzisha ingia tena, kocha waga anaambiwa ingia kwenye mfumo wa chama.
Hizi timu hizi. Yaani ingia.
Chama, wa mfumo wa chama, kwa sababu Simba na chama si unajua.
Unaingia.
Sasa wamesajili we, alafu mwisho wa siku kocha anakuja amewakuta wachezaji sio type yake, hawaendani na kasi yake. Mwisho wa siku Simba wanakuwa vile vile, na hii ni shida ambayo wanayo. Yanga unajua wamenufaika kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamefanya usajili kipindi kocha yupo, na wakati anaingia Miguel Gamondi alikuta timu tayari iko imeseto, lakini alikuja kuingiza maingizo ya wachezaji wenye quality, kuingizia kuongezea nyama tu, sababu ameongezeka Pacome Zouzoua, Atola Kwasi yao, sijui unanielewa vizuri, na Max Nzengeli pia. Unaona walioongezeka hao. Haya, angalia Simba. Simba sasa hivi wanafagia wachezaji. Kwanza wachezaji wao wenyewe hawajuani. Wao tu wenyewe kwanza wanatafuta muunganiko, hawajuani. Alafu kocha hawajui wachezaji. Sasa hivi kocha Simba bado hawajasema wanamleta kocha gani, si ndio? Alafu wachezaji wanaingia. Alafu wanaenda kambi Misri. Haisaidii. Na niseme kitu kimoja kwamba Simba wanajenga kikosi, of course ni kitu kizuri kwa sababu wanasafisha. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunatamani kukiona, lakini inabidi wafanye haraka sana wampate kocha mkuu ambaye naye atahusika kuweza kuwafuatilia wachezaji, kuwaona, kuwajua, na yeye pia kutoa ushauri wake. Ingawa wanasema vilabu vyetu hivi vikubwa Simba Yanga, kocha hapati nafasi ya kuweza kusuggest kwamba namtaka mchezaji fulani. Kwa sababu anasema kocha hard to be fired. Yaani kocha anakuwepo leo, kesho anaondoka. Ila wachezaji ni mali ya klabu kwa sababu anakuwa na mikataba ya miaka 2 hadi 3. Ila kocha waga anapewa mkataba wa mwaka mmoja kwa sababu kocha anytime anaweza akaondoka. Sasa je, Simba wanakidhi matakwa ya kocha? Je, wataleta wachezaji wenye quality? Wataleta wachezaji wenye quality wapambanaji ili kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri. Kwenda kambi nje ya nchi kwa Simba kwa siku za hivi karibuni hazikuwa na faida, ila tusubiri kwa awamu hii kama kweli Samu amerejea, labda inaweza ikaleta tija na tukaona matunda mengine baadaye.
Sawa, kabla tujamaliza hilo la Simba Sports Club, lina langu ambalo pia ningetamani pia tushare pamoja na watazamaji wetu ambao huwa ni wadau wakubwa sana wanatutazama kila siku ambapo sisi tukiweza kupost hizi interview zetu. Simba wanatoa wachezaji. Unafikiri sasa wachezaji wapi ambao Simba watafaa? Inamaanisha kwamba watakao kuja kuziba hizi nafasi ambazo hizi thank you zimetoka. Tumeweza kuona usajili wa kwanza ni wa Lameck Lawi ambao nafasi pale wa Enoch Inonga. Unatarajia Saido Ntibazonkiza mchezaji ambaye atakuwa ni zaidi ya Saido, na kwa daraja ambalo Saido ameliweka rekodi zake, unafikiri mchezaji atakayekuja ataweza kukopi kwa haraka haraka? Huo ni mfano tu kwa Saido, lakini kuna thank you nyingi sana zipo Simba ambazo zitakazokuja.
Ya, Simba wanaweza kufanya sajili nzuri kwa sababu mpaka sasa naambiwa 90% Simba washamaliza usajili. Mpaka sasa kilichobaki ni wao kutambulisha.
Kwa hizi ni propaganda tu.
Hii ni propaganda. Baadhi ya wachezaji tayari listi tunayo ya wachezaji ambao wataingia. Mfano, Simba washamalizana na Joshua Mutale. Na niliwaambia watu kwamba Joshua Mutale kama Simba hawajamtangaza Joshua Mutale, tena Simba wanasubiria wavute vute muda ndio wamtangaze Mutale kwa sababu ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri ambaye hana songo mbingo yoyote. Wanapambana wampate Kevin Kapumbu. Kapumbu kati ya doa. Yeah.
Unajua huyo.
Unamjua Kapumbu?
Kumbe. Unajua, wauliza watu fulani.
Kevin KP.
Wauliza
Eta Kevin Kapumbu. Zesco United imevunjwa vunjwa vipande vipande na magori bwana. Kevin anaingia kwenye kiungo cha chini pale, kulikuwa na kabisa.
Magori ndo mbaya si.
Kwa nafasi pale ya chini pale kati ya Babakar na Kanuti inabidi mmoja ampishe Kevin Kapumbu, mtu wa maana kabisa. Alafu kuna Mutale. Huyo Mutale, Joshua Mutale tayari. Kilichosalia Simba ni kumtangaza tu, kumtambulisha. Alafu anapambana ampate huyo beki katili Trabi kutokea ASEC Mimosas. Alafu sasa kuna mwamba kutokea Kongo nilishamzungumzia bwana Elie Mpanzu. Simba huenda wakamalizana naye, lakini bado wanawaza kumpata mwamba anaitwa Sijipokuwa ambaye pia Al Hilal Omdurman na wao wametia maguu. Wakati Simba anapambana kumpata Sijipoku, pia Al Hilal Omdurman wanamtaka. Sasa ni vita ya pesa, lakini pia ni mchezaji na agent wake. Al Hilal Omdurman unafahamu hawachezi kule ligi ya Sudan kutokana na machafuko na nini, wametafuta wanaenda kucheza Mauritania kule.
Okay.
Lakini Tanzania kuna conducive environment, mchezaji anaweza kaangalia vitu ambavyo vinaweza vikamfavor. Michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho ambapo wanafahamu Simba anajenga timu, sio? Lakini hype wanaoipata Tanzania tofauti na sehemu yoyote, mashabiki na nini, ubora wa ligi. Ligi yetu iko nafasi ya 6 sasa hivi kwa ubora. Tumewaacha mbali sana wengine. Kwa hiyo mchezaji anaweza kaangalia pesa ambayo anaweza akaipata labda inawazidi Labda pesa ya Al Hilal inaweza ikawa labda inawazidi Simba kidogo, mchezaji akaopt kwenda Simba. Kwa hiyo usajili wanaofanya ni mkubwa na unaweza ukawasaidia, kwa sababu pia anazungumzwa Rick Banda pia. Rick Banda naye pia ni kutoka Zambia. Kwa nini Simba wanaenda sana Zambia? Ni kwa sababu wachezaji wengi wa Zambia wamekuwa wakiwa favor na wameshafanya vizuri sana. Alikuwepo Sunzu, Felix Mwamba Sunzu, lakini pia alishafanya vizuri Mwamba Lusaka mpaka leo. Unaona hapo Rally Bwalya alishafanya kazi yake vizuri kabisa. Kwa hiyo Zambia kidogo kuna manufaa na Simba tofauti na Kongo, lakini Kongo na Yanga ndio damdam. Sasa hizo ni sajili ambazo zinaenda kufanyika. Saidoni Manzokiza, wanaomlilia leo Saidoni Manzokiza, inabidi wafahamu kitu kimoja. Mpira wa miguu sio kufunga tu magoli. Unafunga magoli alafu unaisaidia vipi timu? Sawa, umefunga magoli, umechukua kiatu, timu yako iko nafasi ya ngapi? Umefunga magoli, haya, timu yako inashiriki michuano gani? Ligi ya mabingwa Afrika au kombe la shirikisho Afrika? Umri unataka, yani umri wako sasa, umri wa mchezaji. Akili nataka, mwili hautaki. Saido anafunga magoli, lakini magoli 8 amefunga kwa mkojo wa penalti msimu huu. Sijui naelewa vizuri. Magoli 8, alafu magoli mengine 4 ndo amepiga magoli ya wazi. Kwa hiyo tuelewe kitu kimoja, Simba wanahitaji mabadiliko ya hali ya juu kabisa ili kuhakikisha wanafanya vizuri msimu huu.
Cho nimekutana nacho mitandaoni bwana, na tunafahamu bwana, unajua tukipata kitu mitandaoni na pia tuwajuze na wadau wetu ambao wanatutazama. Bwana, hivi ni kweli kwamba za chini chini Yanga wanataka kumrejea Yacouba Songne, mchezaji ambaye ilisemekana kwamba alimvuta Stephane Aziz Ki cha kwanza, lakini pia mchezaji ambaye naweza kusema kwamba alisaidia Yanga pakubwa sana, miongoni mwa wachezaji ambaye pia ana historia nzuri sana Dar es Salaam Young Africa, Yacouba Songne. Hili hapa Friji Bovu na lipi la kuweza kuongea?
Yacouba Songne, nyota wa zamani wa klabu Young Africans ambaye alifaa vizuri sana na yeye ndio ilikuwa njia rahisi ya Stephane Aziz Ki kwenda kuchezea klabu Young Africans. Ilikuwa rahisi kwa Young Africans kumnasa Aziz Ki kwa sababu Yacouba Songne pia alikuwa na ushawishi na Aziz Ki pia aliangalia namna ambavyo Yacouba amefanikiwa akiwa Young Africans. Kwa hiyo ilikuwa njia nyepesi sana, njoo ucheze hapa. Na Yanga baadaye wakamtoa wakampeleka IF kwa mkopo na baadaye akaenda zake nje. Taarifa iliyopo ni kwamba mwamba huyu Yacouba Songne mwenye umri wa miaka 27 akiwa amezaliwa Januari 10 mwaka 1997, Yanga bana wana mpango wa kumrejesha kikosini.
97?
Afrika hii baba. Wewe mko sawa nini?
Yaani mimi niko sio kweli. Yaani mimi nimpite Yakuba? Hapana, sio kweli.
Ana miaka 27 huyo hapa.
Hapana. Mimi nimpite. Sawa, tuendelee.
Ni Burkinabe huyu na ni forward huyu. Forward mzuri sana na amezoea kuvaa jezi yake namba 10. Amecheza pia hata timu za taifa, timu ya taifa Ghana ya vijana kashacheza huko. Kwa hiyo Yanga wana mpango wa kumrejesha Yacouba Songne. Hii ndio taarifa ambayo ipo kwa sasa. Kwa hiyo wala hata isikupe pressure. Kwa nini unashtuka kuhusiana na hii habari?
Nimeshtuka kutokana pia cha kwanza kwa hili ambalo linasambaa mitandaoni kwamba Yanga bado anadaiwa na Okra. Timu yao kule Ghana imetuma barua, imesambaa sana mitandaoni. Haiful kwamba umeiona. Lakini msemaji Alikama alitoka mbele na kusema kwamba hawadaiwi. TFF wakakazia kwamba kusema wao ndio watu wa mwisho kutoa taarifa. Leo ile barua imeonekana. Sasa napata confusing kidogo. Yaani unajua na confuse my head. Why you passing around?
Lazima confuse kwa sababu Yanga na FIFA kuna kamgogoro kao wamekatengeneza sasa hivi.
Unajua kwa hiyo
Yanga na FIFA, sababu FIFA leo nimeona benchi wamewashtaki Young Africans FIFA kwamba hawakuwapa pesa ambayo wanastahili wakati wanaenda kumsajili Yacouba Songne, na Yanga wao wamekiri kwamba tayari yeye na wao na Yakuba washamalizana na nani na Augustine Okra Magic. Sasa Okra Magic ameipeleka Young Africans FIFA, anadai, ana madai yake kwa sababu kocha amesema Miguel Gamondi kwamba Yakuba ya nani unanichanganya Augustine Okra ameshaanza kunikaa kwa sababu ni usajili ambao nimeambiwa anaingia.
Yakuba amekukaa. Usajili mpya huo.
Inachanganya. Kwa hiyo anacheza sana, yani mpaka Okra kumtoka kichwani kwa sababu alisajiliwa kwa mbwembwe, unajua mbwembwe sana.
Atakutesa sana. Kazi unayo.
Mpaka akabadilishwa maski kama Victor Osimhen.
Akatokea huu.
Akatokea tu kwenye linini chumba lile boop.
Baba siara ni.
Sasa famasiara ni alafu leo amewapeleka Yanga FIFA. Wewe unashtuka. Nimeona taarifa FIFA kwamba kuna ile barua nimeiona kwamba benchi wamewashtaki Young Africans FIFA na wanachohitaji wao ni mchezaji wao kupewa stahiki zake, na ni mkwanja tu mrefu, na Young Africans wanapaswa wamlipe Augustine Okra Magic kabla hawajaachana naye, kwa sababu Yanga wana mpango wa kumwacha kutokana na kocha Miguel Gamondi kutokumuhitaji Augustine Okra kwenye squad yake. Anaona kwamba hawezi akaendana naye wala hawezi akaingia kwenye mifumo yake, sio type ya winga ambaye yeye anamuhitaji. Sasa Yanga hii shida ya wao kufungiwa na FIFA Imewaingia mchecheto mpaka wanarudi kwa Yacouba Songne. Wanarudi kwa Yacouba Songne. Kwa sababu wanaona kwa Yacouba Songne wanaweza wakapiga story lugha ikaeleweka.
Akaingia bana, njoo ucheze hivyo hivyo.
Akaingia bwana, wewe njoo ucheze, wewe mwanetu, wewe unajua ulikotoka.
Wewe mwenetu, wewe mwenetu.
Njoo uinue kiwango, utaenda EF, utaenda Singida Black Stars, unajua njoo hapo usafishe nyota yako upya. Yacouba bwana mwanetu wewe, njoo usafishe nyota yako upya, uende ukacheze maeneo mengine, au sio?
Lakini ni bonge la mtu.
Yeah, of course Yacouba Songne, kwa mtu ambaye anasema Yacouba hajui mpira, huyo mtu ndo hajui mpira.
Hapo unaongea na mashabiki sasa.
Naongea, yani kwa mtu ambaye anaona Yacouba Songne hajui mpira, yeye ndo hajui mpira.
Waambie sasa.
Yacouba Songne akiwa Young Africans amefunga magoli sana yule. Funga sana. Amewabeba sana Yanga katika matukio ambayo watu walikuwa wanashangaa, lakini mwisho wa siku Yanga walimwacha kutokana na kuwa na wachezaji wengi wenye ubora. Fiston Mayele akiwa kwenye piki yake, wanampata pale Stephane Aziz Ki, wanampata Faisal Salum wa moto sana. Unaona bana, Yanga wakasema sasa huyu hatapata nafasi ya kucheza, wacha tumpeleke EF kwa mkopo, sio? Baadaye akaenda zake Atasola. Sasa unaangalia mchezaji kama Yacouba Songne Rasta ambaye yeye alitengenezaga chemistry yake na Deus Kaseke, kama unakumbuka, alikuwa na kombo moja matata sana yeye na Kaseke. Yaani wakicheza tu wawili ujue mtu amepigwa.
Mtu kaumia.
Mtu kaumia magoli mengi sana. Kaseke anampa Yacouba, Yacouba anampa aise. Alafu kitu alichonacho ni stability, endurance, mobility, dribbling zake ni za hatari.
Dribbling.
Sababu Yacouba Songne ni wale modern player, kwa sababu ana uwezo wa kufanya dribbling za kugawa sentimita sentimita. Sio wale wanapiga dribbling ndefu. Yaani mtu kama ile Mbangula aliyowafunga Simba, ile sio dribbling ile. Ile ni kujitangulizia.
Ile run dribbling.
Run dribbling. Unajua siku hizi vitu hivyo.
Hiyo yetu. Mimi vitu vyangu.
Run dribbling. Yaani unapiga ndefu alafu unaufuata mpira kwa mbele. Sasa yeye Yacouba anakata nge nge nge, hatari. Na uchukui mpira wake. Mguu wake wa kulia una nguvu sana. Sasa kwa Yanga ni kwamba waache ubabaishaji. Haya masuala ya FIFA kuwafungia wachezaji kwenda kuishtaki Young Africans, wachezaji ambao wanaachana na timu wanaenda kuwashtaki, wanawachafulia CV. Na Young Africans wanaweza kuchukulia poa kwa sababu kipindi hiki wanafanya vizuri kwenye ligi na wanachukua mataji, sijui wanafika hatua nzuri ya ligi ya mabingwa, wanaimbwa, wanasifa na vitu kama hivyo. Ila siku Yanga wakitetereka, utajua maovu mengi sana ya Yanga, kwa sababu wachezaji wengi pale wakiwa wanaondoka ndo wanafukua makaburi kwamba bana tulikuwa tunalipwa hela kiasi hiki. Wanasema wazi kabisa kwa walipwa milioni 5, milioni 4, nilikuwa hatulipwi vizuri, sijui nini, signing fee hatujapewa, ilikuwa ni mazungumzo, tutapewa bana baada ya mwaka fulani kumalizika na vitu kama hivyo. Mambo ni mengi sana chini ya carpet. Kwa hiyo Yanga inabidi wajitazame sana katika eneo hilo, na kwangu mimi sio mbaya, Yacouba ni mchezaji tu mzuri, lakini kwa sasa sio type ya kucheza Yanga.
Ulitaja combination yake pamoja na Deus Kaseke.
Na Deus Kaseke.
Tumrudishe Deus?
Sasa kwa sababu Deus Kaseke Yanga yaani kipindi ambapo Young Africans waliamua kuwakata wachezaji, walikata wachezaji takriban 16, Deus Kaseke akiwepo. Ndio kipindi hicho Yacouba Songne pia akapelekwa kwa mkopo, nakumbuka baada ya mwaka mmoja Zikia anaingia, wakampeleka kwa mkopo pale EF. Kwa hiyo type yani sasa hivi muda wake umepita, Yacouba Songne kurudi Yanga kwa sababu hana ile hadhi ya kuchezea na klabu ya Yanga. Unajua Yanga sasa inaangalia wachezaji wenye profile kubwa, wachezaji wenye majina, wachezaji ambao wanaweza wakaivusha timu, sio wachezaji ambao wanakuja kuanza kujitafuta upya. Kwa sababu kuna kipindi Yanga walikuwa na tabia kuwarudisha wachezaji wao. Walimrudisha Tuisila Kisinda mara moja, nakumbuka. Alipoondoka tu Tuisila akamrejesha. Alipoenda RS Berkane, unakumbuka. Mkopo ule ulivyoisha, Tuisila akarudi zake Berkane. Sasa hivi naambiwa ataenda Coastal Union. Haya, Heritier Makambo. Makambo amefanya vizuri ndani ya Young Africans, akaenda zake kucheza Horoya pale Guinea, wakamrudisha akacheza pale Young Africans na akashindwa click. Wewe angalia wachezaji wengi ambao vilabu hivi vikubwa vinawarejesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wakirudi hawarudi kwenye ule ubora waliokuwa nao. Mfano Tuisila nimekutajia, amerudi Young Africans akawa anarukaruka tu pale. Heritier Makambo akawa na kitete afunge yale magoli yake, ndio magoli ya kichwa alafu anawajaza.
Akasema yeye nini?
Amepotea, watu wakasema amerudi nini na vitu kama hivyo, na hata ondoka yake watu hawajajua aliondokaje.
Hajajua aliondokaje.
Sijui unanielewa vizuri. Simba Chama amerudi, Chama akajitafuta we, lakini mpaka leo Chama bado hajajipata ujue. Ingawa anacheza mpira lakini sio Chama yule unajua. Luis Miquissone amekuja ndo kama hivyo. Kwa hiyo wachezaji wakiondoka wakirudi, kuna vitu fulani vinapotea, yani wanashuka morali, lakini pia hata mentality wanakuwa kwenye mentally hawako sawa, kwa sababu wanawaza mara mbili kwamba hivi nitarudi kwenye ule ubora wangu niliokuwa nao. Kwa hiyo ukishaingiza tu hiyo baridi huwezi kutoboa. Kwangu mimi Yacouba sio mchezaji wa kucheza Young Africans kwa sasa. Hata kama anarudi kwa tetesi ambazo nimeziona kwa Juma Hayo, rafiki yangu Juma Hayo, nimekuwa nampigia hapa simu apokei. Juma Hayo amekiri wazi.
Ameanza kuandika hiyo habari asubuhi.
Privadinho akamfuata akamwambia we.
Anaenda wapi? Privadinho. Juma hayo ndo aloripoti taarifa.
Lakini ni mtu wa ndani kabisa.
Juma mtu wa Juma ana vitu
Sio mtu wa Yanga, ni mtu wa ndani. Unaposema wa Yanga unamkosea heshima, sio kweli.
Juma na mimi sijasema Yanga, wewe tu unalisha maneno.
Na kuchonganisha na watu.
Juma anachonganisha. Yeye kaposti leo asubuhi mapema sana. Na anasema hii taarifa ameipata mapema sana yeye kuhusiana na huyu mchezaji, na of course kupitia kwa King Salum ambaye pia huyu ni anafanya scouting baadhi ya wachezaji. Akasema bana, taarifa kutoka chanzo cha kuaminika zinadai kuwa Yanga Afrika imempa kandarasi ya miaka 2 nyota wa kimataifa Burkina Faso Yakuba Sonye. Anasema Sonye amekuwa nchini kwenye mechi za hisani na inatajwa ujio wake umetokana na urejeo wake ndani ya Yanga. Du, yani kwamba yeye kuja kucheza mechi za hisani ni kwamba amesharejea Young Africans kwa miaka hiyo. Yani Yanga anampa miaka 2.
Ni kweli. Na kweli, lakini pata picha atoke huko mbali aje kucheza hii. Bwana, hii kuna kitu.
Ah, wewe mbona wanakuja wachezaji wengi tu hapa, kina Kisinda si wako, kina Mukoko Tonombe si wako hapa.
Kuna kitu.
Kwani Mukoko yuko wapi?
Mkuka sisi nasikia na timu hapa hapa na sasa tunaona.
Anaenda Coastal Union. Na kwa hiyo huyu anarudi Yanga Afrika.
Hiyo confirmed kabisa.
Haya, Privadinho amejibu hapa.
Jumaa mtu makini.
Privadinho mkuu wa kitengo cha digital anamjibu Juma hayo, kandarasi ya nini? Watu wanamvaa.
Sawa.
Kwa hiyo Priva mwenyewe akubaliani kwamba Yakuba sio mchezaji wa kucheza Yanga, sio wa level za Yanga.
Au
Yaani huyu Yakuba sasa hivi ni mchezaji wa kucheza Coast, Black Stars, Fountain Gate FC, KMC, Biashara, huko ndo timu za kucheza. Sio Yanga brother.
sawa, kwa sekunde moja iliyobaki bwana siku hizi rafiki yako si kafinywa kidogo, naona sasa hivi anakuambia ni shabiki wa Mangungu bwana.
Sekunde ya nini? Inatosha sekunde? Nani? Mo tayari. Tayari sasa amefungiwa.
Kafinywa kidogo.
Lakini ukiachana na hilo, Yanga kabla ya Mangu, acha bana Mo. Unanitafuta tu, unataka vya kuposti au sio?
Mwanao.
Yaani najua maana club kwa sababu anakuwa na mikataba ya miaka 2 hadi 3, ila kocha waga anapewa mkataba wa mwaka mmoja kwa sababu kocha anytime anaweza kaondoka. Sasa je, Simba wanakidhi matakwa ya kocha? Je, wataleta wachezaji wenye quality? Wataleta wachezaji wenye quality wapambanaji ili kuweza kuhakikisha wanafaa vizuri. Kwenda kambi nje ya nchi kwa Simba kwa hii siku za hivi karibuni hazikuwa na faida, ila tusubiri kwa awamu hii kama kweli Samu amerejea, labda inaweza ikaleta tija na tukaona matunda mengine baadaye.
Sawa, kabla tujamaliza hilo la Simba Sports Club, lina langu ambalo pia ningetamani pia tushare pamoja na watazamaji wetu ambao huwa ni wadau wakubwa sana wanatutazama kila siku ambapo sisi tukiweza kupost hizi interview zetu. Simba wanatoa wachezaji. Unafikiri sasa wachezaji wapi ambao Simba watafaa? Inamaanisha kwamba watu watakao kuja kuziba hizi nafasi ambazo hizi thank you zimetoka. Tumeweza kuona usajili wa kwanza ni wa Lameck Lawi ambao nafasi pale wa Enoch Inonga. Unatarajia Saido Ntibazonkiza mchezaji ambaye atakuwa ni zaidi ya Saido, na kwa daraja ambalo Saido ameliweka rekodi zake, unafikiri mchezaji atakayekuja ataweza kukopi kwa haraka haraka? Huo ni mfano tu kwa Saido, lakini kuna thank you nyingi sana zipo Simba ambazo zitakazokuja.
Ya, Simba wanaweza akafanya sajili nzuri kwa sababu mpaka sasa naambiwa 90% Simba washamaliza usajili. Mpaka sasa kilichobaki ni wao kutambulisha.
Kwa hizi ni propaganda tu.
Baadhi, hii ni propaganda. Baadhi ya wachezaji tayari listi tunayo ya wachezaji ambao wataingia. Mfano, Simba washamalizana na Joshua Mutale. Na niliwaambia watu kwamba Joshua Mutale kama Simba hawajamtangaza Joshua Mutale, tena Simba wanasubiria wavute vute muda ndio wamtangaze Mutale kwa sababu ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri ambaye hana songo mbingo yoyote. Wanapambana wampate Kevin Kapumbu. Kapumbu kati ya doa. Yeah.
Unajua huyo.
Unamjua Kapumbu?
Kumbe. Unajua, wauliza watu fulani.
Kevin KP.
Wauliza
Eta Kevin Kapumbu. Zesco United imevunjwa vunjwa vipande vipande na magori bwana. Kevin anaingia kwenye kiungo cha chini pale kulikuwa na kabisa kwa nafasi pale ya chini pale kati ya Babakar na Kanuti inabidi mmoja ampishe Kevin Kapumbu, mtu wa maana kabisa.
Magori ndo mbaya sasa.
Alafu kuna Mutale. Huyo Mutale, Joshua Mutale tayari. Kilichosalia Simba ni kumtangaza tu, kumtambulisha. Alafu anapambana ampate huyo beki katili Trabi kutokea ASEC Mimosas. Alafu sasa kuna mwamba kutokea Kongo nilishamzungumzia bwana Elie Mpanzu. Simba huenda wakamalizana naye, lakini bado wanawaza kumpata mwamba anaitwa Sijipo Kuu ambaye pia Al Hilal Omdurman na wao wametia maguu. Wakati Simba anapambana kumpata Sijipo Kuu, pia Al Hilal Omdurman wanamtaka. Sasa ni vita ya pesa, lakini pia ni mchezaji na agent wake.
Al Hilal Omdurman unafahamu hawachezi kule ligi ya Sudan kutokana na machafuko na nini, wametafuta wanaenda kucheza Mauritania kule.
Okay.
Lakini Tanzania kuna conducive environment, mchezaji anaweza kaangalia vitu ambavyo vinaweza vikamfavor. Michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho ambapo wanafahamu Simba anajenga timu, sio? Lakini hype wanaoipata Tanzania tofauti na sehemu yoyote, mashabiki na nini, ubora wa ligi. Ligi yetu iko nafasi ya 6 sasa hivi kwa ubora. Tumewaacha mbali sana wengine. Kwa hiyo mchezaji anaweza akaangalia pesa ambayo anaweza akaipata labda inawazidi, labda pesa ya Al Hilal inaweza ikawa labda inawazidi Simba kidogo. Mchezaji akaopt kwenda Simba. Kwa hiyo usajili wanaofanya ni mkubwa na unaweza ukawasaidia, kwa sababu pia anazungumzwa Rick Banda pia. Rick Banda naye pia ni kutoka Zambia. Kwa nini Simba wanaenda sana Zambia? Ni kwa sababu wachezaji wengi wa Zambia wamekuwa wakiwa favor na wameshafanya vizuri sana. Alikuwepo Sunzu, Felix Mwamba Sunzu, lakini pia alishafanya vizuri Mwamba Lusaka mpaka leo. Unaona hapo Rally Bwalya alishafanya kazi yake vizuri kabisa. Kwa hiyo Zambia kidogo kuna manufaa na Simba tofauti na Kongo, lakini Kongo na Yanga ndio damdam. Sasa hizo ni sajili ambazo zinaenda kufanyika. Saidoni Manzokiza, wanaomlilia leo Saidoni Manzokiza, inabidi wafahamu kitu kimoja. Mpira wa miguu sio kufunga tu magoli. Unafunga magoli alafu unaisaidia vipi timu? Sawa, umefunga magoli, umechukua kiatu, timu yako iko nafasi ya ngapi? Umefunga magoli, haya, timu yako inashiriki michuano gani? Ligi ya mabingwa Afrika au kombe la shirikisho Afrika? Umri unataka, yani umri wako sasa, umri wa mchezaji. Akili nataka, mwili hautaki. Saido anafunga magoli, lakini magoli 8 amefunga kwa mkojo wa penalti msimu huu. Sijui naelewa vizuri. Magoli 8, alafu magoli mengine 4 ndo amepiga magoli ya wazi. Kwa hiyo tuelewe kitu kimoja, Simba wanahitaji mabadiliko ya hali ya juu kabisa ili kuhakikisha wanafanya vizuri msimu huu.
Cho nimekutana nacho mitandaoni bwana, na tunafahamu bwana, unajua tukipata kitu mitandaoni na pia tuwajuze na wadau wetu ambao wanatutazama. Bwana, hivi ni kweli kwamba za chini chini Yanga wanataka kumrejea Yacouba Songne, mchezaji ambaye ilisemekana kwamba alimvuta Stephane Aziz Ki cha kwanza, lakini pia mchezaji ambaye naweza kusema kwamba alisaidia Yanga pakubwa sana, miongoni mwa wachezaji ambaye pia ana historia nzuri sana Dar es Salaam Young Africa, Yacouba Songne. Hili hapa Friji Bovu na lipi la kuweza kuongea?
Yakuba Sonye, nyota wa zamani wa klabu Young Africans ambaye alifanya vizuri sana na yeye ndio ilikuwa njia rahisi ya Stephane Aziz Ki kwenda kuchezea klabu Young Africans. Ilikuwa rahisi kwa Young Africans kumnasa Aziz Ki kwa sababu Yacouba Songne pia alikuwa na ushawishi na Aziz Ki pia aliangalia namna ambavyo Yakuba amefanikiwa akiwa Young Africans. Kwa hiyo ilikuwa njia nyepesi sana, njoo ucheze hapa. Na Yanga baadaye wakamtoa wakampeleka IF kwa mkopo na baadaye akaenda zake nje. Taarifa iliyopo ni kwamba mwamba huyu Yacouba Songne mwenye umri wa miaka 27 akiwa amezaliwa Januari 10 mwaka 1997, Yanga bana wana mpango wa kumrejesha kikosini.
97?
Afrika hii baba. Wewe mko sawa nini?
Yaani mimi niko ya sio kweli. Yaani mimi nimpite Yakuba? Ah, hapana sio kweli.
Ana miaka 27 huyu hapa.
Hapana. Mimi nimpite. Sawa, tuendelee.
Ni Burkinabe huyu na ni forward huyu, forward mzuri sana na amezoea kuvaa jezi yake namba 10. Amecheza pia hata timu za taifa, timu ya taifa Ghana ya vijana kashacheza huko. Kwa hiyo Yanga wana mpango wa kumrejesha Yacouba Songne. Hii ndio taarifa ambayo ipo kwa sasa. Kwa hiyo wala hata isikupe pressure. Kwa nini unashtuka kuhusiana na hii habari?
Nimeshtuka kutokana pia cha kwanza kwa hili ambalo linasambaa mitandaoni kwamba Yanga bado anadaiwa na Okra. Timu yao kule Ghana imetuma barua, imesambaa sana mitandaoni. Haihopeful kwamba umeiona. Lakini msemaji Alikama alitoka mbele na kusema kwamba hawadaiwi. TFF wakakazia kwamba kusema wao ndio watu wa mwisho kutoa taarifa. Leo ile barua imeonekana. Sasa napata confusion kidogo. Yaani unajua na confuse my head. Why you passing around?
Lazima confuse kwa sababu Yanga na FIFA kuna kamgogoro kao wamekatengeneza sasa hivi.
Unajua kwa hiyo
Yanga na FIFA, sababu FIFA leo nimeona benchi wamewashtaki Young Africans FIFA kwamba hawakuwapa pesa ambayo wanastahili wakati wanaenda kumsajili Yacouba Songne, na Yanga wao wamekiri kwamba tayari yeye na wao na Yakuba washamalizana na nani na Augustine Okra Magic. Sasa Okra Magic ameipeleka Young Africans FIFA, anadai, ana madai yake kwa sababu kocha amesema Miguel Gamondi kwamba Yakuba ya nani unanichanganya? Augustine Okra.
Yakuba amekukaa.
Huyu ameshaanza kunikaa kwa sababu ni usajili ambao nimeambiwa anaingia.
Usajili mpya huo.
Inachanganya. Kwa hiyo anacheza sana, yani mpaka Okra kumtoka kichwani kwa sababu alisajiliwa kwa mbwembwe, unajua mbwembwe sana.
Atakutesa sana. Kazi unayo.
Mpaka akabadilishwa maski kama Victor Osimhen.
Akatokea huu.
Akatokea tu kwenye linini chumba lile boop.
Baba Siara.
Sasa Famasiara ni alafu leo amewapeleka Yanga FIFA. Wewe unashtuka. Nimeona taarifa FIFA kwamba kuna hii barua nimeiona kwamba Benchi wamewashtaki Young Africans FIFA, na wanachohitaji wao ni mchezaji wao kupewa stahiki zake, na ni mkwanja tu mrefu, na Young Africans wanapaswa wamlipe Augustine Okra Magic kabla hawajaachana naye, kwa sababu Yanga wana mpango wa kumwacha kutokana na kocha Miguel Gamondi kutokumuhitaji Augustine Okra kwenye squad yake. Anaona kwamba hawezi akaendana naye wala hawezi akaingia kwenye mifumo yake, sio type ya winga ambaye yeye anamuhitaji. Sasa Yanga hii shida ya wao kufungiwa na FIFA imewaingia mchecheto mpaka wanarudi kwa Yakuba Sonye. Wanarudi kwa Yakuba Sonye. Kwa sababu wanaona kwa Yakuba Sonye wanaweza akapiga story lugha ikaeleweka.
Akaingia bana, njoo ucheze hivyo hivyo.
Akaingia, bwana wewe njoo ucheze, wewe mwanetu, wewe unajua ulikotoka.
Wewe mwenetu, wewe mwenetu.
Njoo uinue kiwango, utaenda EF, utaenda Singida Black Stars, unajua njoo hapo usafishe nyota yako upya. Yakuba bwana mwanetu wewe, njoo usafishe nyota yako upya uende ukacheze maeneo mengine, au sio?
Lakini ni bonge la mtu.
Yeah, of course Yakuba Sonye, kwa mtu ambaye anasema Yakuba hajui mpira, huyo mtu ndo hajui mpira.
Hapo unaongea na mashabiki sasa.
Naongea, yani kwa mtu ambaye anaona Yakuba Sonye hajui mpira, yeye ndo hajui mpira.
Waambie sasa.
Yakuba Sonye akiwa Young Africans amefunga magoli sana yule. Funga sana. Amewabeba sana Yanga katika matukio ambayo watu walikuwa wanashangaa, lakini mwisho wa siku Yanga walimwacha kutokana na kuwa na wachezaji wengi wenye ubora. Fiston Mayele akiwa kwenye piki yake, wanampata pale Stefan Aziz Ki, wanampata Faisal Salum wa moto sana. Unaona bana, Yanga wakasema sasa huyu hatapata nafasi ya kucheza, wacha tumpeleke EF kwa mkopo, sio? Baadaye akaenda zake Atasola. Sasa unaangalia mchezaji kama Yakuba Sonye Rasta ambaye yeye alitengenezaga chemistry yake na Deus Kaseke, kama unakumbuka, alikuwa na kombo moja matata sana yeye na Kaseke. Yaani wakicheza tu wawili ujue mtu amepigwa.
Mtu kaumia.
Mtu kaumia magoli mengi sana. Kaseke anampa Yakuba, Yakuba anampa aise. Alafu kitu alichonacho ni stability, endurance, mobility, dribbling zake ni za hatari.
Dribbling.
Sababu Yakuba Sonye ni wale modern player, kwa sababu ana uwezo wa kufanya dribbling za kugawa sentimita sentimita. Sio wale wanapiga dribbling ndefu. Yaani mtu kama ile Mbangula aliyowafunga Simba, ile sio dribbling ile. Ile ni kujitangulizia.
Ile run dribbling.
Run dribbling. Unajua siku hizi vitu hivyo.
Hiyo yetu. Vipi vitu vyangu.
Run dribbling, yaani unapiga ndefu alafu unaufuata mpira kwa mbele. Sasa yeye Yakuba anakata nge nge nge, hatari. Na uchukui mpira wake, mguu wake wa kulia una nguvu sana. Sasa kwa Yanga ni kwamba waache ubabaishaji. Haya masuala ya FIFA kuwafungia wachezaji kwenda kuishtaki Young Africans, wachezaji ambao wanaachana na timu wanaenda kuwashtaki, wanawachafulia CV. Na Young Africans wanaweza kuchukulia poa kwa sababu kipindi hiki wanafanya vizuri kwenye ligi na wanachukua mataji, sijui wanafika hatua nzuri ya ligi ya mabingwa, wanaimbwa, wanasifa na vitu kama hivyo. Ila siku Yanga wakitetereka, utajua maovu mengi sana ya Yanga, kwa sababu wachezaji wengi pale wakiwa wanaondoka ndo wanafukua makaburi kwamba bana tulikuwa tunalipwa hela kiasi hiki. Wanasema wazi kabisa kwa walipwa milioni 5, milioni 4, nilikuwa hatulipwi vizuri, sijui nini, signing fee hatujapewa, ilikuwa ni mazungumzo, tutapewa bana baada ya mwaka fulani kumalizika na vitu kama hivyo. Mambo ni mengi sana chini ya carpet. Kwa hiyo Yanga inabidi wajitazame sana katika eneo hilo, na kwangu mimi sio mbaya, Yakuba ni mchezaji tu mzuri, lakini kwa sasa sio type ya kucheza Yanga.
Ulitaja combination yake pamoja na Deus Kaseke.
Na Deus Kaseke.
Tumrudishe Deus hivi?
Sasa kwa sababu Deus Kaseke Yanga yaani kipindi ambapo Young Africans waliamua kuwakata wachezaji, walikata wachezaji takriban 16. Deus Kaseke akiwepo. Ndio kipindi hicho Yakuba Sonye pia akapelekwa kwa mkopo, nakumbuka baada ya mwaka mmoja Zikia anaingia, wakampeleka kwa mkopo pale EF. Kwa hiyo type yani sasa hivi muda wake umepita, Yakuba Sonye kurudi Yanga kwa sababu hana ile hadhi ya kuchezea na klabu ya Yanga. Unajua Yanga sasa inaangalia wachezaji wenye profile kubwa, wachezaji wenye majina, wachezaji ambao wanaweza wakaivusha timu, sio wachezaji ambao wanakuja kuanza kujitafuta upya. Kwa sababu kuna kipindi Yanga walikuwa na tabia kuwarudisha wachezaji wao. Walimrudisha Tuisila Kisinda mara moja, nakumbuka. Alipoondoka tu Tuisila akamrejesha. Alipoenda RS Berkane, unakumbuka. Mkopo ule ulivyoisha, Tuisila akarudi zake Berkane. Sasa hivi naambiwa ataenda Coastal Union. Haya, Heritier Makambo. Makambo amefanya vizuri ndani ya Young Africans, akaenda zake kucheza Horoya pale Guinea, wakamrudisha akacheza pale Young Africans na akashindwa click. Wewe angalia, Wachezaji wengi ambao vilabu hivi vikubwa vinawarejesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wakirudi hawarudi kwenye ule ubora waliokuwa nao. Mfano Tuisila nimekutajia, amerudi Young Africans akawa anarukaruka tu pale. Heritier Makambo akawa na kitete afunge yale magoli yake, ndio magoli ya kichwa alafu anawajaza.
Kwa akasema yeye nini?
Amepotea, watu wakasema amerudi wa nini na vitu kama hivyo. Na hata ondoka yake watu hawajajua aliondokaje.
Hajajua kaonekaje.
Sijui unanielewa vizuri. Simba Chama amerudi, Chama akajitafuta we, lakini mpaka leo Chama bado hajajipata ujue. Ingawa anacheza mpira lakini sio Chama yule unajua. Luis Miquissone amekuja ndo kama hivyo. Kwa hiyo wachezaji wakiondoka wakirudi, kuna vitu fulani vinapotea, yani wanashuka morali, lakini pia hata mentality wanakuwa kwenye mental hawako sawa, kwa sababu wanawaza mara mbili kwamba hivi nitarudi kwenye ule ubora wangu niliokuwa nao. Kwa hiyo ukishaingiza tu hiyo baridi huwezi kutoboa. Kwangu mimi Yakuba sio mchezaji wa kucheza Young Africans kwa sasa. Hata kama anarudi kwa tetesi ambazo nimeziona kwa Juma Hayo, rafiki yangu Juma Hayo, nimekuwa nampigia hapa simu apokei. Juma Hayo amekiri wazi. Ameanza kuandika habari asubuhi.
Kifodinho akamfuata akamwambia we.
Anaenda wapi? Privadinho. Juma Hayo ndo aloripoti taarifa.
Lakini ni mtu wa ndani kabisa.
Juma mtu wa Juma ana vitu
Sio mtu wa Yanga, ni mtu wa ndani. Unaposema wa Yanga unamkosea heshima, sio kweli.
Juma na mimi sijasema Yanga, wewe tu unalisha maneno.
Na kuchonganisha na watu.
Juma anachonganisha. Yeye kaposti leo asubuhi mapema sana. Na anasema hii taarifa ameipata mapema sana yeye kuhusiana na huyu mchezaji, na of course kupitia kwa King Salum ambaye pia huyu ni anafanya scouting baadhi ya wachezaji. Akasema bana, taarifa kutoka chanzo cha kuaminika zinadai kuwa Yanga Afrika imempa kandarasi ya miaka miwili nyota wa kimataifa Burkina Faso Yakuba Sonye. Anasema Sonye amekuwa nchini kwenye mechi za hisani na inatajwa ujio wake umetokana na urejeo wake ndani ya Yanga. Du, yani kwamba yeye kuja kucheza mechi za hisani ni kwamba amesharejea Young Africans kwa miaka hiyo. Yani Yanga anampa miaka miwili.
Ni kweli. Na kweli, lakini pata picha toke huko mbali aje kucheza hii. Bwana, hii kuna kitu.
We mbona wanakuja wachezaji wengi tu hapa, kina Kisinda si wako, kina Mukoko Tonombe si wako hapa.
Kuna kitu.
Kwani Mukoko yuko wapi?
Mkoko sisi nasikia na timu hapa hapa na hapa.
Anaenda Coastal Union.
Sasa tunaona.
Na kwa hiyo huyu anarudi Yanga Afrika.
Hiyo confirmed kabisa.
Haya, Privadinho amejibu hapa.
Jumaa mtu makini.
Privadinho mkuu wa kitengo cha digital anamjibu Juma Hayo, kandarasi ya nini? Watu wanamvaa.
Sawa.
Kwa hiyo Priva mwenyewe hakubaliani kwamba Yakuba sio mchezaji wa kucheza Yanga, sio wa level za Yanga.
Au.
Yaani huyu Yakuba sasa hivi ni mchezaji wa kucheza Coast, Black Stars, Fountain Gate FC, KMC, Biashara, huko ndo timu za kucheza. Sio Yanga brother.
Sawa, kwa sekunde moja iliyobaki.
Sekunde ya nini? Inatosha sekunde?
Bwana siku hizi rafiki yako si kafinywa kidogo, naona sasa hivi anakuambia ni shabiki wa Mangungu bwana.
Nani? Mo tayari. Tayari sasa amefungiwa.
Kafinywa kidogo.
Lakini ukiachana na hilo, Yanga kabla ya Mangu, acha bana Mo. Unatafuta tu, unataka vya kuposti au sio?
Mwanao.
Yaani najua namaanisha mimi ni kwamba Yanga Yakuba Sonyi ndio habari ambayo ipo sasa hivi. Prince Dube tayari wanasema miaka hiyo miwili. Prince Dube Mpumelelo miaka hiyo.
Sawa.
Ni swala la muda tu. Bwana.
Shukrani sana.
Asante, kesho uje bwana.
Usiku mwema.
Sawa.